Kibiriti TV.
Jimbo la Mchinga sasa hivi lina wakazi kwa mujibu wa sensa. Kile kitabu kiko kwa mujibu wa sensa ina wakazi 49,628. Na wote tunafahamu kwamba jimbo hili lina kata 11. Kata 11 kubwa. Na kwa takwimu ambazo jana tumepata na mtakwimu mkuu wa serikali, tunaona katika kata zetu 31, kata ambazo zina wingi wa watu karibu zote zinatoka kwenye jimbo la Mchinga. Na hata viashiria vya ukuaji wa watu tunavipata kwenye eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijiji 47 ambavyo kwa muktadha wa kujitegemea na kuwa na himaya vimepitiliza. Tunavyo vitongoji 236. Tunazo huduma za kijamii muhimu sana. Shule za sekondari ziko 10, lakini tuna shule za msingi 43. Tunayo makanisa, tunazo misikiti, tuna miundombinu yote ambayo inatakiwa katika ngazi ya jamii. Na wote tunajua uchumi, shughuli za kiuchumi za jimbo la Mchinga ni kilimo. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kumung'unya maneno kwamba tunapozungumzia mapato ya halmashauri ya manispaa ya Lindi kwenye ufuta, tunazungumzia jimbo la Mchinga. Tunapozungumzia kwa ukubwa wake, no, tunapozungumzia hali kadhalika mapato yetu kwenye korosho na mazao mengine ya biashara na kilimo, kumekuwa na utoshelevu mkubwa sana, pamoja na changamoto ambazo wanakumbana nazo za wanyama wakali hasa hasa ndovu, lakini kule kilimo kimekuwa kimejisimamia kwa kuwa toshelevu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, wananchi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, yapo masoko na huduma za kijamii ambazo tunazishuhudia. Sasa pamoja na kupatikana kwa huduma hizi ambazo bado wananchi hawajanungunika, lakini wote tunafahamu huduma kubwa kubwa, huduma muhimu za kiserikali, wananchi hawa wanapaswa kusafiri. Wengi wanasafiri karibu kilomita 80 kufuata muhuri wa mkurugenzi. Wengine wanasafiri kilomita 72 kwenda kutoa malalamiko kwa katibu tawala wa wilaya. Lakini mwingiliano ule wa kimiamala na huduma hizo umekaa sehemu moja, na hivyo kufanya wananchi wetu wengi wasafiri kwa muda mrefu, pengine kuacha shughuli zao zingine. Katika muktadha huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hasa kutokana na changamoto hizo nilizosema hapa, ninasema tu kwa juu juu, tunadhani kuna haja ya jambo hili kulifanyia utaratibu. Utaratibu ambao uliombwa ndio huu ambao ninawaomba kwamba naomba waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa baraza lako liridhie kutupa kibali ili tuanze utaratibu. Utaratibu umewekwa bayana sana, lazima uanzie chini upande mpaka juu, na sisi hatutarajii kukiuka taratibu hizo, lakini tunataka tuitaarifu tu mamlaka zingine kwamba tuna hamu na tuna nia ya kuomba halmashauri ya wilaya ya Mchinga.
Kibiriti TV.